Kama humu unajua matatizo makubwa haya. Dawa hii zinafaa kwa hasa kiuno hii, dawa kwa kiuno hii. Dawa hizi bwana. Dawa hizi dawa. Mimi hizi miti hii ya asilia hii. Hii mtoto yule ataweza kula yule na yule. Muoga wa dawa mjukuu wangu yule. Ha. Oh, hapa mzee huyo. Oh. Hello. Mama, ujambo. Habari za masiku? Salama salama. Mimi nashukuru, si jambo mama yangu, si jambo eh. Shida yako nini? Vijana wa kazi? Wa kike wa kiume? Ah, mimi nikitakuletea wanawake, watoto wa kike hapa mimi ningeletea mara moja bila kipingamizi wewe. Ah, unataka wa kiume? Basi kama kiume mama yangu nitajitahidi. Ngoja niende kwa Bwana Juma Uledi kule. Bwana Juma Uledi nafikiri kuna vijana pale mashababi wale watakuwa barabara wanaweza kunifanya nitakuletea hao vijana. Wangapi unataka wewe? Wawili, watatu, wanne? Wawili eh? Ah, basi hofu utawapata, nitakuletea mashababi wa vijana wa kazi. Haina tatizo. Sawa eh? Mama yangu sio na hofu, nitajitahidi nifanye hivyo. Sawa sawa? Nipo kwenye mambo ya dawa dawa bwana wewe, na dawa kiuno, dawa kichwa, miguu na hivi tena dawa zetu za asilia hizi. Ah. Umo umo. Haya, asante mamangu, asante, asante. Sawa. Hao wataweza kazi hao, si wataniumbua mimi watoto hao, lakini nitawapeleka. Haina shida.
Shikamoo father.
Marhaba, jambo kijana.
Sijambo.
Habari za jioni.
Salama.
Shindaje baba?
Salama kabisa.
Hebu niambie hao kijana Manyalu na Zimu umewakuta wewe?
Yeah. Ah, wameenda kwa mzee Uyoga kuchukua ng'ombe zako, wameenda kunywesha maji huko mtoni.
Ah, umefanya barabara kuniambia mimi.
Haya.
Bana na maana nawatafuta kwa udi na uvumba hao.
Utawakuta huko chini.
Nitawakuta. Ah, basi asante. Asante kijana eh.
Haya, father.
Haya.
Ile mjini kunyangogo CCM alina ukinda gose.
Mtoto afadhali nimekupata, nimekukuta wewe mtoto wewe. Yaani ninakutafuta wewe pamoja na mwenzako yule.
Kulikoni mzee Ndibu? Shikamoo.
Marhaba, habari za jioni.
Ah, Mwenyezi Mungu ajalie.
Sasa imekuwa bahati yako nimekupata wewe pamoja na kutafuta pamoja na mwenzako yule.
Tumekulia nini?
Zimwi, sawa? Ni hivi, kuna kazi imepatikana mjini. Sawa eh? Kwa hiyo ninachokuambia ni kwamba kuna kazi imeshakuja, imeshatoka mjini kwamba kuna kazi ya kuangalia nyumba mpya na kulea mtoto mdogo. Sawa eh? Umeelewa bwana? Kwa hiyo kitu cha msingi, kitu cha msingi leo unatumwa pesa kutoka huko mjini wewe.
Nakupata vizuri mzee wangu. Ndio.
Nitaitoa zile pesa.
Ndio.
Kesho mtakuja kule nyumbani, nikupeni nauli muingize kwenye basi safari mjini, sawa?
Ah, si hatuna shida, tungesema leo tunaenda.
Sawa baba. Umeelewa kijana wewe? Sawa kijana.
Nitamweleza Zimu jioni tutakuja nyumbani.
Ewa, sawa sawa kijana. Usiniangushe lakini sio unachekelea pepe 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 nye.
Hamna.
Haya.
Hatuwezi kufanya vibaya.
Haya baba.
Haya mzee Ndibu, jioni tutakuja nyumbani. Ah, wacha wewe mjini yo.
Unajua bwana, ukishachukua mtu umeachiwa, ni lazima umlee katika maadili ambayo yanayotakiwa, lakini ukisema umlee katika mazingira mabovu mabovu inakuwa mtihani mtu.
Sana.
Eh,
Sana sisi tusiangalie tu mshahara au tukaangalia nyumba yetu tukabidhiwa.
ndio.
Tuangalie na mtoto wa huyu mama.
Mwite kwanza, mwite.
Eti Sara.
Be. Shida.
Oh. Ushakula huko?
Unaniuliza hivyo kama nani?
Nakuuliza wewe bosi wetu, manake mimi baba ameondoka, mama ameondoka, mimi mfanyakazi wako au mhudumu wako. Umeona bwana, manake tofauti kusema ati mimi kutakuwa na tatizo lolote, hakuna. Mimi sina tatizo, ninachotaka mimi wewe mambo yako yaende vizuri, sijui tunaelewana? Hmm?
Unamuuliza nani?
Maneno kitu kama hicho bwana.
Labda mimi nimwambie kitu kimoja, Eti Sara. Lengo la kukuita kwamba tuwekane sawa, maana tumekwisha kuwa ndugu. Wewe ni sasa
Una udugu na mimi?
Hilo nalo neno baba.
lakini sasa sisi ndio tumeshakuwa familia moja.
Ndio mimi mwenyekiti kusoma chuo naenda.
Wewe umesoma.
Maanake leo Jumatatu
Ungesoma ungekuja kukaa hapa.
kusema umeona neno yale aliyokuambia mimi nilikwambiaje mwaka jana? Mimi nimesoma lakini kuendana na mazingira, shughuli tunayofanya hii ndio sisi inatuadhibu. Mtoto bwana abatizwi.
Wala nini? Kweli sisi katuchamba na kila kitu. Inawezekana kabisa mtoto au sio bwana? Akawa kidogo labda kabebendwa au katanguliza miguu.
Ehe, ndio maana kichwa chake kimesheki kama reli ya Tazara. Hata mimi nalisapoti.
Sisi haya ushatuchamba tumeondoka. Wewe unapata faida gani?
Simwambie mtoto maneno makali.
Nakaa peke yangu, nakula peke yangu. Mnamaliza chakula tu hapa kwetu.
Labda huko.
Wewe hapo unaonipa nini pa ovyo?
Mtoto mdogo hata sharubu hana. Anajibu kama anamjibu mtoto mwenzie.
Mimi sina tatizo hata kama umenifyonya. Ukinitukana ili mradi ndani humo. Mimi ninakula. Wewe hata kama ukinitukana sawa, lakini mzazi mwenyewe naishi naye vizuri, nakaa naye vizuri. Sasa nitakuwa na dukuduku gani hapo?
Penda kula sana ndugu yangu, ndio maana umenenepa, umekuwa kama godoro la pamba liloisha.
Mimi ninachotaka nikae salama, kukaa salama, niishi vizuri, ndio utamu unapokwenda hapo. Una neno lingine?
Ah, mimi nilikuwa tu niishie hapo, maana tulikuwa tunajaribu tu kuzungumza tukueleze kwamba wewe ni mdogo wetu sasa hivi.
Fata kilichokuleta sawa eh?
Eh?
Na wewe hapo.
Mimi huyo.
Eh.
Mimi mwenzake ananipenda.
Fata kilichokuletea. Nakupenda kama nani? Kwa tumbo lako.
Ninapopakiwa
Unapendwa wewe ndugu yangu.
Tizame kwanza.
ana mchezo, mnataka mchezo mkanie.
Niache, unanichafua.
Uko wasafi.
Hey! Amefyonya.
Amefyonya kabisa. Sisi bwana sikufichi bwana. Mimi ukianza kunifyonya, sisi tuna familia kubwa sana. Ukienda huku maeneo ya kusini, familia yetu inakufyonya ndio ukoo wetu mkubwa huo.
Zimwi. Kazi hii mimi itanishinda. Utafanya wewe.
Nami nitafanyisha
Mtoto mdogo ananifyonya. Ananifyonya.
Sasa unabata nini? Unabata.
Mimi kazi itanishinda mwe.
Wewe bwana, kama kukushinda na kushinda. Kwani mtoto anaonekana jeuri. Na kama jeuri, au bwana, ili mradi unakula hapo kwa baba yake, unafaa kwa baba yake, mimi anifonye mpaka achoke. Lakini siondoke hapo. Shida zako wewe tu, sio mimi bwana. Mimi safi tu kama kawaida, kufonye tu. Chako mimi.
Mimi hapa Bongo mwanangu, yani mimi niko bahati mbaya. Yaani mimi tu mchongo wangu ukikaa straight hivi umenyooka.
Yeah.
Mimi mbona ndugu yangu mimi nasoa. Kwanza mwenyewe naona michosho mwanangu. Yaani hali ya Bongo sasa hivi cha wangu.
Ndio kama vile wewe tukijipanga nini si unajua?
Sema mimi sina komaa, mimi si mtafutaji, mimi na hustle.
Fresh fresh. Au sio?
Eh, mimi mtafutaji.
Nakubali, nakubali.
Maskini.
Leo jioni.
Umemwona yule? Umeona yule? Ana pesa alafu mpelelezi mtakuja kukamatwa hapa.
Hapana, haina shida, wewe njoo. Okay, poa. Dakika 5.
Pande tulia, tulia, tulia mwache. Sina mbona.
Oya, ni aje
Shwari vipi?
Mtoto
Hebu njoo hapa vipi kwa mbona tukuelewi ndugu yetu?
Safi. Naona mmetulia, mnatumia vitu vyenu vijana.
Eh, vipi bwana?
Safi.
Sasa sikia, usikimbia ni tulia hivyo hivyo. Shika mama. Sogea hapa basi tukwambiwa basi.
Sawa, mimi nakuja.
Tulie, tulie, tulie. Sio na mbona sogea hapa. Kistaarabu njoo tulie hapa basi. Vipi?
Sawa, jamani, mimi nimekataa kwa
Ah, njoo
Kaa chini.
Njoo kaa hapa basi.
Wewe una wenge. Tulia chini
Vipi bwana?
Oya.
Kaa kimya basi. Vipi? Umekuja hapa nataka utulie. Usio na papara yoyote au sio?
Tulia hapo.
Vipi bwana?
Hata mimi naona safi, fresh tu, fresh.
Mbona tukuelewi? Mbona tukuelewi?
Safi, safi, yani
Hatukuelewi unajua.
Kwa nini kicha wangu?
sisi
Eh, basi na wewe bwana tukakule nanili.
Hebu tulia dogo. Tulia kwanza dogo. Tulia. Tulia kwanza tumuone.
Huyu jamaa vipi hajielewa kweli huyu?
Tulia basi ushafika kwetu tutulie.
Afu huyu jamaa mimi unajua silielewi kabisa ili
Basi tulia.
Oa, acha mawenge.
Dogo.
Tulia, some hapo tulia kwanza.
Sikia. Tulia hivyo hivyo. Chukua viatu dogo.
Oa, chukua viatu.
Chukua viatu. Tulia kwanza.
viatu vyangu tena vinahusu nini jamani?
Tulia.
Oya ujue.
Kaa kimya. Umeelewa? Ah, kaa kimya. Chukua viatu dogo.
Jua watu kama hawa.
Tulia basi. Vipi bwana?
Mama toka leo.
Mpe simu. Chukua kisimu, chukua simu.
Hii hapa chukua.
Chukua simu.
Chukua tu.
Tulia hivyo hivyo.
Sawa, mimi natafuta maharage. Sasa acha niendelee na zoezi langu la kutafuta maharage.
Sasa umetoka wapi? Unatoka sasa hatukuelewi umesimama hapo unatafuta unamtaka nani?
Blaza, na
Natoka Dodoma.
Unatoka Dodoma.
t-shirt mimi naitamani t-shirt.
Baridi, chukua shati hilo. Tulia basi.
Vipi jamaa, mbona anaanza kunivua na
Oh, wewe utaingia lini hapo
Oa,
Wewe, wewe,
kama
tulia, mbona hivyo
wewe.
nyuka vipi?
bwana? Tulia kwanza.
basi baba, mimi nimevua, nimebisha.
Ah, tulia basi. Kuelewi, tulia bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Toba nitapona kweli.
Tulia.
Baba, mbona nilivua jamaa, mnataka kunifanya nini mimi mwanaume mwenzenu jamani?
Tulia. Wewe. Wewe.
Jamani, mbona mnanivua suruali lakini?
Tulia basi.
Tulia chini.
Baba, kwa hiyo umeza jamaa.
Oa, hatua Hataki kelele bwana, hataki kelele leo.
Ah, tulia basi.
Lakini mtambue kabisa mnapong'ang'ania kuvua nguo za mwanaume mwenzenu na watu wanashuhudia kabisa mnanivu.
Bali tulia, baridi. Wewe. Usitetee utawala wewe. Wewe usitetee utawala au sio?
Kwa Yesu tulie.
Kaa kimya, usitetee utawala,
Yaani si hapa kama
Dawa
tutakupunguza mdomo huo.
nyumbani.
Basi baba.
hapa tupendi bwana.
Tutakupunguza mdomo huo.
Baba basi.
Kaa kimya basi. Njia gani umetokea?
Mimi nimetoka mbinguni naelekea duniani jamani.
Mbinguni. Hapo wewe
Napiga baba.
Kupotezea muda bwana, mjinga tunapotezea muda. Piga magoti hapo.
Baba.
Wewe habari gani hizo mwanangu?
Sawa, mimi nakaja. Kwani mimi nimebisha?
Kaa chini hapo.
tulia.
Kaa chini.
Unajua mimi katika wabunge wenye busara mimi namba moja.
Kwa tulia, tulia, acha mapepe tulia.
Jamani.
Baridi, tulia basi.
Mimi ni nani?
Tulia.
Mwenyekiti wa mtaa.
Wa blaza.
Wewe umetokea njia gani kwanza?
Mimi natoka Dodoma.
Ngoja basi nyamaza. Ngoja.
Jamani.
Huyu si ndo shushushu au sio?
Nachinjwa kama. Mimi sio shushushu.
Ngoja basi kaa kimya.
Mimi naitwa Uyoga.
Wewe shushu mimi nitakukata
Kaa kimya, kaa kimya.
Sawa baba.
mikono alafu.
Wa blaza. Mimi nina ubao kisenzi kicha wangu, mimi sikufichi yani.
Baba, mimi chakula jamani nasema
Yaani japo hata moja tu blaza mkubwa. Yaani moja tu, moja mimi na ubao huyo ni moja.
baba, mimi nimekuwa chakula tena naongelea habari za ubao
Yaani moja ni
Achana
jamani.
mkinisaidia hilo mimi nitashukuru kisenzi yani.
naye, achana naye. Tulia basi.
Sawa, mimi naenda shuleni. Mimi ni mwanafunzi, nachelewa vipindi jamani.
Sikia, sikia, huyu tushamsaulisha.
Kwa jeshi tunafanyaje?
Tushamsaulisha, tulia mdogo janja, tulia. Sema nini?
Blaza.
Sema nini? Njia gani umetokea?
Mimi nimetoka Tabora mimi.
Njia gani umetokea wewe muda huo?
Ongea Kiswahili.
Umetoka Tabora.
Mimi wa Tabora. Jamani, kwani mimi nimekataa?
Kama umetoka Tabora, sikia. Wewe wa Tabora, sisi hapa sio wadaa, au sio? Sisi hapa ndo jiji letu kama jiji letu. Unatakiwa ukae kimya basi.
Sawa.
Au sio? Wewe usitoke na hiyo njia. Alafu inuke uongoze kama hajakuumiza. Ah, tembea.
Njia, piga njia.
Natembea.
Shika hiyo.
Ah, vuta.
Vuta bangi wewe.
Mimi sijawahi kuvuta jamani.
Wewe vuta bwana.
Hapo umekuja kufuata nini?
Sasa nitavutaje jamani? Mimi siwezi.
Wewe.
Kaa chini kwanza, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Baba vuta mwenyewe ulizoea baba.
Tulia chini, tulia, tulia chini, tulia chini, tulia chini. Vuta bangi.
Sikia, kaa kimya.
Kimya, hataki kelele.
Vuta. Vuta tukuone basi tunavyovuta.
Mimi navuta kwani nimekataa?
Ah, vuta sasa.
Unashikaje shoga shoga hivyo, shika vizuri kitu hicho hapo.
Sasa baba nashika vizuri baba. Mapanga jamani.
Mchele watu kama
Unashikaje kishoga hicho?
Sawa navuta.
Vuta basi fast hapo.
Lakini mimi sijawahi kuvuta jamani.
Vuta basi, usitoe kelele.
Sitwektie ujue.
Afu wewe. Wewe.
Tena masiara.
Afu wewe. Ah, tulia, tulia. Ah, tulia.
Yes.
Ah, vuta moshi ndani. Vuta.
Vuta moshi hapo.
Ola taratibu asiki changu ma.
Wewe taratibu tupendi, hujafaa tupendi.
Sawa navuta.
Afu tupendi dharau wewe.
Navuta.
Unaelewa? Hatupendi dharau.
Navuta, kweli unavuta. Nyingine unasikiaje hapa?
Mwana marehemu hayati Bob Marley.
Wewe. Ah, inuka toka, toka. Ah, ondoka.
Ah.
Hapo tia njia ulikuja nayo.
Ah, tembea.
Njia ulikuja nayo hivi.
Tembea mdogo, tembea basi.
Pia na njia ulikuja nayo.
Navuta mimi. Oya, sikiza mimi navuta.
Kata, kata.
Tembea basi. Unajua tu kwamba
Oya, usisumbue.
Fashion.
Achana naye tayari.
Fashion mimi
Tayari, achana naye.
Mapenzi kwetu. Bwana wewe.
Remember.
Wewe umekuja kufanya nini?
Kwa nafasi nyumbani.
Ndio hapa nyumbani, mbona umekuja kulala hapa?
Hujaniona baba?
Mimi mwenyewe nakuona hapa, mimi binadamu vile sio kuku mimi. Wewe nimekuona umelala hapa. Unataka kubwata tena watoto wakusikie wewe tena.
Mimi mtu kweli wa kutembezwa maliungu pa maliungu besi kweli. Mimi nyumba itanishinda. Japo tunalipwa mshahara na kila kitu, lakini nitaacha kazi nishinda.
Eh?
Sababu. Jana yule mtoto mamake saituma hela akapimiwe nguo. Sasa asubuhi mimi nimetoka naye. Safari vizuri ya kwa fundi.
Ndio.
Vipimo vimefanyika vizuri tu. Sasa ile tunarudi baba, ile tunarudi sasa baba.
Angalia kwa hapa sasa hilo.
Sasa tushazalilika mtembezo wa mji mzima na pesa nitaogopa kwako. Pale bondeni pale anakaga yule kijana yule mwenye sura kama injini ya treni ile iliyosahaulika Itigi.
Bondeni pale. Ndio angalia.
Baba ndio hivyo nishazalilishwa mtu mzima mimi. Aibu, lakini ndio hivyo sana jikaza sasa nitafanyaje? Basi yule mtoto mimi simu ikaita pale, nikaanza kuongea na simu. Sijui kaenda kawaeleza nini wale vijana. Nasikia naitwa, wewe njoo. Basi kusogea pale nachezea kichapo mimi nanyang'anywa nguo, navutishwa mavitu yananuka, yanapalia, hata sielewi, yani hata sijui hapa nimefikaje.
Basi ushaolewa baba.
Na ndio.
Ushaolewa.
Na kinachoniuma mimi sasa.
Tayari baba. Bora kuvutisha bangi lakini hicho ulichozungumzia umekuvutisha.
Yaani hicho mimi ndo kinaniuma.
Umevutishwa lakini subiri kwanza nikuulize kitu kwanza.
Usimu hata ukalia ukamlilia mama yako aliotoka duniani.
Zimwi. Ah.
Nasemaje? Umefutishwa bangi mchana bwana eh? Lakini mpaka umefika hapo hujajua umefikaje hapo. Si ndio hivi?
Bora hata sasa nimefikaje?
Nakuuliza nasema mpaka umefika hapo sijajua umefikaje.
Yai la kuku.
Tayari ushaolewa.
Sijaolewa bana, mimi nimeolewa sasa. Mimi nimeolewa, mimi nimeolewa.
Mimi sikumtaja mtu jina hapa, nasemaje? Wewe tayari ushaolewa. Kuzakuitia huyo wewe huko wewe anakufanya vibaya huko. Ujinga sambusa sasa nakana na waka. Weka mkono tumeolewa wewe. Umefutishwa. Tayari ukashakuwa tayari. Toro kama hili baba hili. Kweli wewe ukubwa wote wewe akuzidi mtoto wewe. Akuzidi mtoto mdogo wewe. Ujanja mzima mimi nilikuwa najua komando nini? Komando kipenzi kumbe una lolote. Una komando kipenzi wala nini? Ukakaga tena huko. Mdogo mimi anarusha mtoto mdogo, mtoto mdogo anarusha la mimi huyu.
Hey, hey.
Mama, mama, chacha.
Hey. Hey, hey. Tatizo nini ndugu yangu eh?
Mtoto mdogo mpumbavu huyu bwana. Eti mimi huyu anitoka nicheka kama mazingira ya kula mimi. Mimi ni kitu gani hapo?
Zimu wewe mtu mzima.
Nasemaje? Alifukuza kwa ajili ya mfuko gani na samaki?
Zimu mtu mzima wewe sio kubishana na mtoto mdogo, pasi kushindana naye. Alafu sasa hajatuleta yule, tumeletwa na mama yake sisi.
Wewe bwana wewe, mimi hata kama ameniita mama, ameniita mtoto. Kusema kweli mtoto huyu mnyanyasaji bwana. Hivi ndani hapo kuna ugali hapo.
Hizi ndio changamoto za kazi. Umeona bwana? Yule mtoto hatupasi kushindana naye, utoto unamsumbua, inabidi tumweke sawa tu, atatuelewa na atatuheshimu, atafanya kama vile tunavyotaka sisi.
Mtoto kanisa sana mimi. Mtoto mdogo wa juzi tumezika, tumelea wenyewe. Yaani mpaka nimelia kanitoa machozi mimi bwana.
Mtoto huyo. Wewe mtoto anakuliza na mwili wako mkubwa hivi kama kiboko mwenye mimba unalizwa na mtoto.
Mtoto mdogo ananitia mdani mama yake mimi. Eh?
Vumilia ndugu yangu. Hizo ndo changamoto. Hizi ndo kazi tuliokuwa tunataka ya kuja mjini. Ndio hii hapa sasa, tuvumilie. Naona mimi nilikuwa nasafisha chooni kule. Mtoto alivyokuwa na makusudi, hajatumia leo kuntundu pale. Juu ya mlango. Kwa hiyo nikawa na zoezi ile pia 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 kushusha vile vitu kule. Kimchezo.
Wewe acha tu kia Mungu hai. Mimi nauza ugali na samaki nini?
Niko ugali na samaki.
Ugali na samaki eh.
Kumbe uko unaondoka ila ugali unautaka.
Naondoka lakini ugali na utaka sana. Nikashangaa mtoto ananifukuza ugali.
Hiyo kupenda kwako kula wewe ndio baya ya kupa shida.
Weka na hili bwana, mtoto jinga wewe.
Wewe unapenda kula.
Weka na hilo bwana. Yaani mtoto mdogo huyu mimi. Nimepika mwenyewe ugali na samaki tena.
Na huko kupenda kwako kula ndio maana kuna kugonjwa unatukanika wewe ni janga.
Sio kukutukanika mwanamume kula babu. Kipindi kigumu hiki mwanamume kula babu. Samaki akikaangwa lazima jewa jewa. Mama jojo. Mwanamume kula babu, mwanamume kula. Wala sio maneno maneno tu. Mwanamume kula.
Wangu wa uniki, wangu wa mapenzi. Zimwi.
Baba.
Katika siku ambayo na furaha katika maisha yangu leo
Ndio leo hiyo. Leo furaha nayo eh?
sababu nimepata kitu ambacho nakipenda mimi.
Oh. Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana. Sisi wote pombe tunakunywa. Lakini pombe unakunywa kwa miaka yako inayotakiwa. Unakunywa kwa furaha zako. Lakini pombe hakuna mambo ya kupigana.
Tusipigane.
Ni sasa kiatu kama nake nini? Ndio.
Tembea kwamba
Kupiga vitu wa mabosi sasa.
leo niko na furaha. So siendeshwi tena na yule mtoto kama gari bovu, gari lisiokuwa na msukari.
Sawa.
Au unanionaje wewe mimi nikuulize?
Tusipigane, umesikia? Nasemaje? Pombe wote tunakunywa. Pombe unakunywa kwa afya yako, tena kwa umri wa miaka 18. Wewe umezidi mpaka 25.
Mimi sinywi kwa afya.
Unakunywa kwa
Kunywa
Wewe hakuna pombe inayotoa mawazo. Pombe bwana unakunywa kwa afya.
Mimi sijalewa kuendeshwa na leo kwa sababu ya mawazo.
Ndio nakwambia masuala ya kupigana ndio mimi sitaki.
Mimi nakwenda kulala.
Nenda kapumzike bwana.
Mungu ayulike.
Ah. Doro na mimi na miuno tangu.
Wangu ayulike.
Haya, sasa juzi kati hapa.
Wangu baba ya kwenda kulala.
Yuo.
Wangu ayulike.
Wewe bwana Doro na katika miuno, mtoto mdogo kamfutisha bange. Sasa hivi yule pale nikasema poa. Sasa hizo pombe unaozileta hizo. Na wewe unasema mawazo hakuna. Mawazo bado unayo. Yule mtoto huyu. Wewe acha tu. Pombe zile. Wewe mwache tu. Na mimi nilikuwa sina demu. Kutaka mambo ni tulia. Ngoja nikamwangalia nisije nikachelewa nikamwona koko. Halo mama. Mama, kusema kweli mimi bwana. Mimi mpaka tunaongea hapa moyoni, kutoka moyoni. Naona kabisa dukuduku linakuja linakakalia kwa hapa. Dukuduku linakuja linakalia kwa hapa. Kusema kweli mwanao bwana, sisi hatuheshimu kama jinsi inavyotakiwa. Umeelewa mama? Sisi anatuona kama madodoki vile. Yaani matambara jinsi anavyotuona bwana.
So mimi
Mimi ninavyokuambia jana, mimi tena ndo ananiambia, oh bonge bonge, tumbo kubwa, najaza choo. Ndio nimwambiaje? Kweli mama yako kaniweka hapa kwa ajili ya kujaza choo. Unaona bwana, na mimi nashukuru kwa hilo. Mwanao kusema kweli shule haendi. Umeelewa? Maneno ambayo anaongea kunipa mimi. Yaani nina shida za kukoga ndani hapa. Siku mbili tatu, nne ndugu yangu mpaka kulewa, kudondoka yeye huya. Umeona bwana? Sasa mimi nasemaje? Nasema kitu kimoja zaidi bwana. Mimi vile vile kusema mayo, unaniuma mama, mtoto anatutukana huyu.
hapo namuogopa wewe mweleze.
Sisi anatuvua nguo sisi.
Leta mimi umeona tumeondoka.
Sisi mama. Ongea na wewe. Kwani utakula wapi wewe?
Yaani mama iko hivi.
Utakula wapi?
Huyu mtoto wako ni sawasawa na zigo la msumari. Ukilishinda kwa uzito mama, hata ncha zitakuchoma utalitua. Mtoto sio mtoto, mtoto macho makavu kama midoli ya Kichina. Hana huzuni wala umande machoni. Yaani anatujibu kama vifaranga wenzie. Sisi mama tumeshindwa hii kazi. Fanya uje uchukue nyumba yako na mtoto wako mama. Tutapaacha, lazima tumweleze ukweli bwana.
Mama, kusema kweli utafute greda kabisa. Uje kuchukua nyumba uondoke nayo hii.
Asiondoke na nyumba tena.
Taka wapi ndo hicho? Yaje ndogo lakini anatokoza wanaume. Wewe wanaume wako kusoma.
Mwambie kanitongoza mimi ili aumie.
Mimi mwenyewe ananitaka nikamwambiaje? Mimi kweli wewe unanitaka mimi wewe. Mimi wewe nikufanya nini mimi? Mpaka jana amekamwambia bwana wewe. Yaani wewe kuniona mimi kama zuzu.
Mlete mimi.
Na wewe ongea naye na kwako.
Sasa tumeshindwa, mtoto hatusikilizi. Yaani yupo yupo tu. Toto si mtoto, utafikiria mdoli wa Kichina. Mtoto gani asiokuwa na heshima wala hata kukapua. Mama, ndo kama tulivyosema kwamba hili banda la kuku lenyewe kuku ameongezeka ongezeka na wale bata wamezaa mama. Intisara yeye ukunielewa, hatuna matatizo na Intisara, tunaishi naye vizuri kabisa. Si ndivyo zivyo? Labda wewe mueleze. Bwana.
Tena Bwana Yesu asifiwe mama. Kuja uongee na mtoto. Ongea na mwenyewe sala huyo. Ongea na mama huyo.
Mama huyo, mama huyo, mama.
Mtoto ongea na mama huyo.
Ongea na mama.
Inaondoka sasa huko. Hebu okota hela inaondoka hiyo bwana.
Acha bana wewe jibala lake mtoto.
Okota sasa hela inaondoka hiyo.
Nyie wa Mbeya.
Hata sisi tuko Mwanza.
Nyie nawauliza wa Mbeya.
Sisi tuko Mwanza.
Wewe ndo una mdomo eh?
Hata mimi sina mdomo nitalia nini mimi? Mimi nina mdomo gani mimi?
Kelele.
Kelele utapigika, nyamaza. Awe nani?
Unamtizama nani? Wewe Mungu angekuumba mzuri wewe ungejiona. Kweli Mungu ana makusudio yake, mtizame bwana.
Nani mimi simu nani?
Nyamaza.
Nakwambia wewe faranga gedele.
Nyamaza unapo
Mtizame mweusi kaa lami. Na wewe hapo mwenye tumbo kaa kideli. Choo kila siku unajaza.
Niambie baby.
Nilikwambiaje?
kideli.
Na mimi nimekuja hapa kwa
Nyamaza, nilikwambiaje?
Malage stiali kule, malage.
Eh? Subiri kidogo nasema.
Nilikwambiaje? Nitakuzibua.
Uwai.
Kaa hapa chini wewe. Ah, ondoka. Wewe baki hapa hapa, wewe ondoka.
Mimi niondoke.
Ondoka.
Sawa sawa baby.
Haya, ngoja tuondoke yote.
Baby shark.
Kaa hapa chini.
Mambo tulie.
Nyanyuka.
Unazisha wengine.
Nimekwambia nyanyuka.
Naondoka. Yo yo yo.
Simu unaniacha sana jiwe huyo huyo
Yo.
Ndio kanaye wewe.
Wewe tulia hapa.
Naam, naam.
Unamchekea nani? Hivi asubuhi kuamka ulipiga mswaki wewe?
Mama we. Mswaki nishavunja nao mkataba kama miaka 6 hivi.
Afu unakunywa na sisi glasi moja. Una akili wewe? Mtizame kwanza.
Mimi ninazo leo na sasa ndo ajisibi.
Kafanye kazi zako. Tula mbovu.
Hey! Nusu aliponde kuni kidole jiwe hilo. Hey! Haya bana, mimi tu mpole.
Kugombana, unajua huyu nyie wote marafiki.
Ndio mdogo snitch hapo habari kama hizo
Baridi mdogo wangu, vitu vidogo.
Unajua soba mimi sipendi habari za mazozo.
Baridi vitu vidogo bwana dogo zangu vipi kwani?
Wewe mwizi mdogo wangu usinifanyie ududu.
Wanasema turudio.
Vipi wewe?
Turudie. Wauni mambo vipi wauni?
Kama mdudu wewe hujui.
Wauni mambo?
Kama vipi?
Kwa kama kawaida mbona hivyo?
Mimi nilikuwa napunga na nyinyi pungeni.
Tano mwanzo
Sasa kumbe swala mambo si ndo kama hayo bwana.
Sasa mbona zamani? Kama kawa.
Kijitahidi mambo anakwenda kipigwa tu kabisa. Sumari.
Unatumia? Unatumia vitu hivi?
Wata mimi kidogo ningekuwa vitu.
Mbona mapepe sana.
Sina mapepo tetemeko.
Au wanetu.
Oya, sikiza basi bwana mkubwa.
Mwanangu mimi naenda. Naenda hivi moja kwanza na.
Wewe basi hebu sikia. Njoo kwanza. Hebu tulia, achana naye, tulia kwanza mdogo tuanza kuongea naye.
Wewe zingatia cha wangu.
Nizingatie tena.
Amani tunazingatia hilo buku kwa mfukoni hilo.
Wewe elewa swali hilo.
Yaani mazingira nikisema nizingatie manake.
Ah, mazingira si buku sababu hata kelele nini tantalia za nini?
Zingatia bwana.
Wewe zingatia buku kiamani tu kiamani yani.
Wewe mheshimiwa kakataza maneno kama buku mbona lipo?
Oya, sema blaza, sikiliza. Mimi naongea kiamani.
Buku mbona lipo?
Tulieni. Vipi bwana?
Kuna vitu vikubwa kasi buku. Kama jua kizungu tu.
Sikia kimya basi. Hatujatukia vipi?
Unaona? Angalia utakuta na elimu baba.
Usimsumbue, sikia huyu kimya kimya.
Nini tena baba?
Sikia basi, tulia basi. Vipi?
Kama hivyo sasa, wewe mbona mapepe sana?
Vipi kwani?
Sema unajua nini blaza mkubwa?
Mbona mapepe tena?
Ngoja nikwambie, nisikilizeni. Ngoja nisogee. Shika, shika.
Shatoa freshi kama kawaida.
Unajua kuna vitu vingine sitaki kupigana kelele, mwanze kujiuliza maswali mengi, muongee, au sio mwanangu mwenyewe?
Wala nini ndio unashangaa? Anashangaa nini bwana?
Hadi kistaarabu tu safi safi
Bwana.
Kimya, kimya.
mwanangu. Hadi kistaarabu tu.
Kimya kimya.
Baridi, kaa kimya.
Huko tena mtachukua nini tena kidogo kidogo?
Yaani kiroho safi. Yaani kiroho safi kwani tunagombana basi.
Angala bana tetenasi.
Kwa taratibu tunajua mazingira.
Kiroho safi.
Toa mwanangu, toa vya kwako.
Toa basi blaza mkubwa na wewe.
Si ndio nikasema vitoe vya kwako?
Sikia sasa, sikia basi, sikia, nisikilize.
Kiroho safi yani.
Wewe unaishi wapi kwani?
Mimi kuna naishi huko nyuma ila nanitembea mwanangu.
Uko nyuma hakuna jina, unakaa wapi?
Unakaa wapi? Unakaa wapi wewe?
Na kama ni huko mtakati Msimbazi huko.
Au sio? Ole wako sasa, mdomo wako tusikie upo pande za juu huko, si watu fulani huko pande za kati wamenisimamisha nini?
Amna mimi si bwati wanangu.
Umeelewa? Kaa kimya.
Si bwati.
Kaa kimya.
Ole wako nisikie, unajua ile sura.
Elewa.
Ole wako.
Sura ni mzuri. Wali.
Sema blaza, ngoja nikwambie. Mimi naona kama vile mnaongea. Mimi nataka hata hivi viga, hata vidole hivi, hata vidole
Achana naye, achana naye.
Wa sema nini? Sema nini?
hivi hapa blaza mimi.
Wa sema nini?
Achana ndio.
Mimi na maarufu ya damu kishenzi mshikaji wangu.
Achana naye, achana
Sema
Sasa mimi
naye.
nini?
mwanangu
Niachane naye nini uso uso ulokumbatia luni wewe.
Achana naye kama vipi? Achana
Tembea basi.
Ah, bana wende uduko huko msogea.
Tembea bwana, uko huko.
Ngoja uende.
Tembea basi. Baridi, achana naye dogo, achana naye. Hana mpango, achana naye. Achana naye. Sema nini? Sema nini dogo zangu? Oya, tembea bwana.
Unasemaje? Ninakwenda tu.
Wewe. Tembea wewe.
Sema blaza nao unalota bwana, mnamkimbiza vipi ule mko wetu rafiki yangu blaza.
Baridi, baridi. Achana naye. Sema nini? Sema nini? Kioo safi au sio?
Wa sema nini? Achana naye bwana, atatucholesha.
Tutembee.
Bwana kubwa wewe. Mimi nasema kwamba kuishi tumeishi salama. Yaani tumeishi salama tena kwa kupendana na upendo. Mpaka nyumba hii tumepiga deki wote. Umeelewa? Lakini mimi bwana nimeshindwa. Nasema nyinyi mkae kwenye nyumba hii. Nishambua choo mimi ninajaza hicho. Maneno lundo kwa mimi kama mji sina. Wa kusema mama kunizaa baba kunizaa. Mimi nyumbani nkunya. Nimeacha nyumba tena hizo nyumba. Hii takataka tu bwana wewe. Usike bibi. Mimi bwana wewe, yaani mwenyewe tu kae huru. Kusema ningeondoka bila kuaga ungeniambia mimi mwizi. Lakini hata nasema nyumba yako hiyo, mama yako akija basi mimi bwana mkubwa ameondoka. Sijui tumeelewana bwana wewe. Kweli nabapenda kweli lakini maji yameniingia kichwani mimi. Wewe mama yako ametuja sisi tukule. Tena mwisho siku tutukane sisi. Eh? Mama we.
Basi ndugu yangu, basi ndugu
Mama we. Mama Hasani.
Basi ndugu yangu.
Hasani.
Usiongee usifike mwisho.
Kana nyumba yako. Kana nyumba yako. Kana nyumba yako.
Basi mzee Masingija.
Kana nyumba yako. Kana nyumba yako. Hii nyumba kibanda. Hii hata sio nyumba, kibanda kabisa. Shit kabisa. Come on. Kana nyumba yako.
Simu imeondoka. Tumebaki mimi na wewe sasa Intisara. Jirekebishe mama. Japo hatujazaliwa tumbo moja, lakini sisi kwako ni kama kaka. Jifunze kwa mapito kama haya. Na ndio maana wazee wa zamani walisema ya kwamba chupi ya jirani yako hakika daima milele haiwezi kukuenea.
Na ukitaka mfuate sawa, tusipangiane.
Haya mama, nimekuelewa. Mama Habiba. Ende. Na mimi nikipenda nimfuate. Sawa.
Mama Habiba.
Si nyumba ya babako hii na mama yako sawa. Lakini
usinipigie kelele.
Basi. Mimi nimalize. Sawa. Mtoto anajibu kama anamjibu, yani anajibu yani kama anamjibu mtoto mwenzie. Ngoja kwa dakika mbili. Unajua maisha tunayoishi humu ndani si mazuri. Na ukizingatia sisi tumeshakuwa kama familia. Yaani mimi ni kama kaka kwako, wewe ni kama mdogo wangu. Kwa tunavyoishi kwa malumbano, visa, vitimbwi, inakuwa haipendezi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Hebu unaomba funguka, kuwa muwazi. Na kama kuna kitu mimi ambacho nakitenda wewe kinakukalaisha, kinakukwaza huko ndani, hebu niambie basi nijirekebishe, ili tuende sawa, tuishi katika misingi mizuri. Sipendi maisha ambayo tunaishi. Na kama kuna vitu ambavyo nakukosea, na kuomba radhi mdogo wangu, nisamee. Mimi ni mkubwa kwako, lakini naweza nikakosea, na wewe ni mdogo kwangu, lakini unaweza ukanielekeza. Naomba unisamehe sana mdogo wangu, nakuomba radhi, nimekukwaza. Twende sawa. Tazama, sioni hata furaha sasa na mimi kuwepo kwenye nyumba hii. Kila siku visa, vitimbwi, malumbano, mpaka lini Intisara? Tazama, panya, kunguni, mende, chawa, papasi, sungura, nguchilo, wote wanapenda amani. Sasa kama wewe kila siku unakuwa ni mtu mwenye kisilani, mtu mwenye kukasirika,
kuna kitu nakitaka.
Mimi nataka amani. Intisara.
Mwekea huku nitamkomesha. Aliniomba msamaha mimi. Futa machozi.
Bwana, namna hii kuhurumiana. Eh? Bwana, wewe mdogo wangu mimi. Sasa mbona unaenda? Eh? Intisara.
Nawashwa kwapa.
Mtoto ameniwekea nini jamani? Umenipaka upupu. Intisara. Umenipaka upupu baba.
Lakini mimi siwezi kusema. Hapa hapa. Odi. Odi. Wenyewe odi.
Karibu nani?
Mimi hapa bwana Zito bwana. Kumbe.
Ndo hapa.
Zito.
Alo. Unajua mimi nakuja nikakata kichochoro nikasema ndo hapa hapa.
Zito.
Ah, bwana hodi bwana.
Warere! Karibu, karibu. Karibu sana ndugu yangu. Mama, naona leo nakarangisa wewe. Unapika leo mwenyewe eh?
Wewe umemwona mwenzio kaondoka bila kufukuzwa eh? Umeona mwenzio kaondoka bila kufukuzwa, nadhani utakula hapa. Uli, wewe nitizame tu, cheka cheka tu.
Viazi.
Na hiyo juisi umepeleka
Kuna mgeni bwana wewe.
wewe. Tizame, napenda kula tu, imetoka kwa sijui kwa inywi huko.
Tibu kuna mgeni. Zito.
Ah. Ah, ndugu yangu wewe.
Karibu kinywaji.
Ah, shukrani. Na ulijuaje wewe kama mimi napenda vitu hivi?
Mimi najua bwana, manye mmezoea kunywa togwa, soda hiyo.
Na kweli.
Tani nimemkuosha, nimeweka sabuni ya unga. Na ndio ulikome, nilimwambia usichukue juisi katika tayarisha mpaka basi.
Bwana wewe. Bwana, lakini hivyo hii kama unalifanya togwa nao angefanya kama hivi. Unajua kule shamba sisi tunapata tabu wewe.
Unajua nikwambie kitu?
Hey.
Hivi wewe na brother wako, nyie mna matatizo, nyie mtakuwa mlikaa muda mrefu tumboni.
Alafu sasa mimi ndio
Mbona mnaongea?
yule, yani wakati anaondoka mimi nikamshika mguu nikamvuta. Na niachie kanitia teke la mbavuni. Unaweza ukakosa mwana kwa maji ya moto. Mimi nimekuja kumuulizia huyo huyo huyu bwana Zimu yupo.
Zimu?
Eh.
Story ndefu. Kuna mambo yalitokea mengi mengi hapa kazini, lakini yeye kiukweli kazi alishindwa, amesharudi nyumbani. Hata mimi mwenyewe hapa nipo namsubiri tu mama muhusika wa mji akifika nimkabidhi nyumba yake pamoja na mtoto. Hata mimi mwenyewe kazi ishanishinda basi tu.
Ndugu yangu. Unajua mimi kutoka kwangu huko kote nikapita migari na nikosa kosa mpaka navuka barabara nafika hapa kwa ajili ya kumuulizia huyo huyo. Sasa unaponiambia yeye hayupo hapa kaondoka kapita njia gani?
Zimu ameondoka kama wiki moja sasa imepita, amesharudi nyumbani. Vipi bwana mzee Tope Ponda yupo?
Tope Ponda yupo.
Zito nini? Shazoea kunywa togwa, soda hiyo. Basi blaza wako hivyo hivyo, siku ya kwanza tumekuja ikawashwa TV. Tukawa tunaangalia samaki kwenye maji, samaki. Zimu alihangaika hapa na ndoano hata kavue vue samaki kuti.
Lete miogo pale.
Eh?
Lete miogo. Lete miogo.
Miogo nitatoa wapi? Labda nikuchukulie mandazi hapa dukani.
Ah, sasa ile biskuti yangu umeniwekea pale.
Eh? Mambo gani tena umekwambia biskuti?
Kalete bwana, mimi nimeiacha jana, wewe unachukua unapeleka wapi? Wakati unajua kabisa biskuti mimi nimeiweka, nilikuwekea wewe. Wewe unachukua nilikuwekea wewe ile. Ah, sasa fanya haraka nichimbie karanga.
Eh.
Lete zile karanga zangu.
Karanga hamna, labda nikuchukulie mandazi dukani.
Hizo.
Unahitaji maandazi, mimi nakwambia karanga.
Karanga hamna bwana Zito.
Mbona kama unielewi?
Tatizo lenu nyewe mnapenda masiala sana wewe na mwenzio.
Oe. Okay basi ninyeshe mvua. Ninyeshe mvua.
Mimi nikuletee mvua wewe.
Nasikia joto, ninyeshe mvua.
Zito, hivi una akili timamu kweli wewe?
Tulia, tulia. Hapo kupeana mizigo isiyokuwa na faida hii. Wewe kwa nini unipe mzigo mimi hauna faida yote? Unanipa mzigo ule, mimi naupeleka hapa. Wangu.
Hivi uko timamu kweli Zito wewe?
Ah.
We mzigo si umekuja nao wa kwako? Biskuti gani ulokuja nayo, karanga gani? Mimi nikakuchumbia mjini kuna mashamba ya karanga huko.
Kuna baridi hapa kwenu nyinyi. Sasa kwa nini mnafungulia AC kiasi hichi?
Hemu acha masiala yako bwana, kaa.
Ah wewe. Afu ujue nini? Nikwambie.
Kaa tuzungumze bwana wewe.
Ah, ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Mwangalie. Huyo.
Nimwangalie nani, kuna nini hapa?
Huyo huyo huyo. Huyo. Kakosa. Amekosa pale. Wewe pale unashindwa kufunga. Mimi peke yangu pale nafunga kabisa pale. Sasa yeye anashindwaje kufunga pale? Wewe.
Mpira ule unakuja kabisa, unamuona kabisa striker kashamvuka mpaka beki, kipa kalala huku, mpira unaenda kule.
Acha wivu bwana wewe.
Alo. Aha. Kuna mbwa anang'ata hapa, kuna mbwa kaning'ata hapa, bonge la ng'ato. Unajua ng'ato? Eh? Mimi bwana ujue vitu vingine hivi. Sasa kwa nini tunafanyana hivi? Kwa nini tunafanyana hivi? Eh? Wewe mtu unamuona kabisa anakuja mwenzako yule pale anakuja mpaka kwenu. Alipofika kwenu pale gari kaomba maji ya kunywa. Anaomba maji ya kunywa, anaomba maji ya kunywa, matokeo yake anakunywa.
Zito, mbona sikuelewi ndugu yangu? We Zito vipi?
Niache bwana, niache. Niache bwana.
Unalia kama una uchungu.
Niache, niache, niache. Ndugu yangu.
Au hichi kinywaji labda mtoto amefanya mambo. Maana mtoto huyu
Makusudi namna hii. Hivi mimi kweli mimi binadamu, mimi ndugu yangu sio ndugu yangu.
Zito.
Mimi yule ndugu yangu sio ndugu yangu.
Mimi ndugu yako, mimi ndugu yako.
Sasa kwa nini sio mimi? Kwa nini anifanyia vile? Kwa nini mimi namwambia kabisa nenda dukani pale, ukikosa ile bia hii ninayoipendaga niletee bia nyingine.
Hey!
Nasikia uchungu mimi. Nasikia uchungu.
Wewe usikie uchungu na madevu yako hayo kama kambale. Haya, za tuone. Maana uchungu mwenzeku za tuone. Si uchungu za sasa. Utajamba zimu. Umekuja tena unafanya yale yale.
Haya, tayari sasa nishazaa mtoto wangu huyo hapo, nitunzie.
Hapa hakuna mtoto zimu Zito hapa. Mtoto gani alozaa huyu? We Zito. Sasa mimi familia atanielewaje jamani mtu ana
Jinga, wengine babu huko. Kwani vitu gani? Ehe! Bora nimekukuta wewe hapo. Aliyekwambia ongeze pale kwenye mpaka kwenye shamba langu uchukue nani? Naongea na wewe, sio unanipulizia mimi mimoshi yako hiyo. Mjinga mkubwa wewe. Wewe unamjua mwenye shamba? Mwenye shamba mimi hapa. Pumbavu, nyanyuka wewe. Wewe unaleta ujinga. Yaani wewe nakufunga, upitie mahakamani jela moja kwa moja. Unaongeza mpaka wewe shamba lako. Shamba lako ndio nakuuliza shamba lako.
Wewe, sikia, ishusha basi.
Wewe shamba lako.
Tulia basi.
Wewe unaleta ujinga hapa shamba lako.
Sikia, sikia.
Unanijua mimi?
Wewe, tuheshimiane kwanza.
Wewe unanijua vizuri mimi?
Kwanza umekuja hapa umerusha steam zangu, umeelewa? Kwani umetokea wapi kwani wewe?
Usiniulize nimetokea wapi, ninachotaka shamba langu na mpaka wangu. Uniachie vile vitu sio vya kwako. Mjinga wewe. Unaniangalia angalia macho madogo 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 madogo.
Unadai mpaka mimi? Unadai mpaka mimi au shamba?
Nataka shamba langu na nakwambia nataka shamba langu. Halo, wewe.
Wewe.
Unajua wewe unijui vizuri.
Sikia.
Unijui vizuri.
Sikia.
Unanikaba mimi unanijua?
Sikia, wewe mwenyewe unifahamu vizuri au sio? Umekuja hapa umerushia steam zangu au sio? Sikiza vizuri nikuulize. Wewe unanijua vizuri mimi? Unajua vizuri? Sasa kwa nini unakuja unaniharibia steam zangu?
Shamba mpaka.
Shamba unadai shamba mimi wewe? Unadai shamba mimi wewe? Naongea na wewe unadai shamba?
Mpaka shamba langu mimi lile la shamba kule nyumbani.
Unadai shamba mimi wewe? Sasa umejikoroga mwenyewe. Sitaji kelele, sitaji fujo. Umeelewa? Kaa kimya. Kaa kimya hivyo hivyo. Umeelewa? Ole wako upige pige kelele ovyo ovyo. Umeshalikoroga afu umekuja kwenye 18 zangu. Tulia, tulia hivyo hivyo.
Natulia.
Tulia sasa. Hivyo hivyo sasa. Sawa. Tulia. Matujua sisi mjini. Umejipendekeza mwenyewe afu unalialia nini mtu wa kiume? Tulia. Tulia hivyo hivyo. Sasa nakwambia au sio? Au sio? Hii sura nyingine sitaji unishobokee, au sio? Kwanza mtu mwenyewe anashangaa, sikuelewelewe umetokea pale pande zipi? Aondoka. Ondoka hapo tokea.
Wewe si unajua kuiba? Wewe si mwizi? Wewe si umenikaba, umenibaka, chukua na hilo shati. Wewe si unajua kukaba, wewe si mwizi.
Atembea. Tembea. Sasa pigo zenu mjini hapa.
Elena rafiki yangu, kila siku mimi nakuwa naongea na wewe rafiki yangu, afu mimi nakupenda Elena, unataka nikufanyie nini au nikwambie kitu gani labda? Wewe siku zote unasema uniamini na tumeongea vizuri ukasema utanipa jibu. Sasa unasema tena uniamini, uniamini vipi sasa?
Tatizo liko wapi? Eh? Si nimekwambia nipe muda nitakujibu. Umenielewa? Eh? Ukiona hivyo bado nafikiria.
Muda wote nimekupa ujifikirie mama, lakini bado yani majibu hata hayaridhishi. Mimi sijui yani tunaelekea wapi na tunatoka wapi na tunaenda wapi.
Nimekwambia nipe muda nifikirie. Umenielewa? Nasubiri avuta hili. Umenisikia? Umenitongoza nikakwambia nipe muda. Umenielewa? Subiri nitakupa jibu. Sawa?
Sasa mama,
Dada huyo usimkubalie. Mwenzako ana ukimwi huyo. Mkake tumemzika wiki iliyopita tu.
Ha! Yaani kumbe una ukimwi? Mjinga mkubwa wewe.
nimemwagiwa maji. Hivi yule chizi katoka wapi yule? Watu kama ndo mjini hapa tunaua hawa.
Hivi kwa nini? Unajua yani kuna watu kweli special duniani hapa kwa kufukuzia njiwa wa watu. Mimi namwagiwa maji. Mapenzi haya.